A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya Rabbi. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha tena tukutane ili tukumbushane yaliyokuwa ya kheri, na Mwenyezi Mungu atujalie wenye kusikiliza na wenye kufuata ya Rabbi, tupate ridha zake. Ndio kitu kikubwa tukiishi duniani, tuombe ridha ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukumbusho wetu leo, ndugu wapenzi, tuyachunge maisha yetu. Maisha ya duniani ni mara moja tu. Hakuna atakayekufa akarudi, hakuna atakayekwenda akasema nirudishe akarudishwa. Leo tuko hapa, haya maisha ni muhimu sana kwetu. Wengi hawakuishi duniani, walizaliwa wakaondoka, wengine wakafa ndani ya matumbo, wengine wakafa wachanga wadogo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi akatupa maisha si kwa uhodari, lakini ni mtihani. Maisha duniani ni mtihani, tuko madrasa. Kama tulivyokubali mitihani ya madrasa ya dunia, basi na haya mitihani pia kwa ajili ya akhera lazima tuwe radhi kwa kila tunalopitia, na tuelewe kuwa tuko kwenye klasi tunafanya mitihani na lazima tufuzu. Maana kila anayefanya mtihani huwa na bidii, majuhudi yake apasi, apate maksi kubwa, aendelee. Kwa hivyo na maisha yetu ni mtihani mkubwa sana, na kila aliyepewa maisha hakupewa kuja kucheza wala kupoteza wakati wala kufanya yale ambayo sio ya sawa aliyoambiwa, lakini aishi kwa kutaka ridha za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yale atakayoyafanya si kwa uhodari wake wala Allah hapati chochote, lakini ni kwa ridha za Allah ndio twazitafuta kwenye mambo tunayoyafanya. Kwanza tujiulize, kwa nini niko duniani? Nani kanileta? Mamangu, babangu? La, Allah ndo katuumba. Kwa nini uko hapa? Kuna lengo, na Allah siku zote ametueleza lengo kuwa wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ibada ni kufuata amri, ibada ni kusoma. Ibada kubwa ya kwanza ni kumwelewa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala na yale aliyokuambia, na kumwelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwalimu wetu kwa yale aliyotufunza. Ametufunza na ametukataza pia. Na Mwenyezi Mungu kwenye kitabu chake sana katueleza nini tufanye na nini faida yake na nini tusifanye na nini hasara yake. Lakini binadamu mkaidi. Kwa hivyo kwanza tujiulize, mimi niko hapa kwa ajili ya ibada, basi ni ibada zipi? Nifanye vipi ibada hizo? Unaposafiri kwenda mji wowote huwa una lengo maalumu, ama uenda kusoma na hautazurura, hautolala kule, utakimbilia ama university ama college ama wapi, maana umekwendea masomo. Ikiwa unakwendea shopping, labda una harusi, labda umejenga, hautacheza, hautalala mpaka siku zako zikaisha. Maanake gharama kubwa imekufanya mpaka ukafika huko. Kwa hivyo utakimbilia madukani kila saa, masaa yote utayapoteza kufanya shopping zako ili umalize urudi. Ikiwa umekwenda ni mgonjwa, hautolala hoteli, lakini utaamka na utakwenda tafuta hospitali na daktari gani wa kukutibu maradhi yako. Kwa hivyo ikiwa umekwenda tu kwa kutembea, ni holiday, basi pia hulali hoteli, maana wewe hukuendea hoteli. Umekwenda utataka kuuliza mahala gani kuzuri, tukatembee wapi, tuone nini, maana kila mji una mambo yake. Kwa hivyo ikiwa kidunia tunajipanga, ndugu wapenzi, je, safari ya kwenda akhera ambayo haina shaka, haina budi, kila mmoja atakwenda. Hizo safari nilizozitaja zote, kuna wengi hawatokwenda na wengi hawakwenda, wameondoka duniani. Lakini safari ya akhera sote tunaingojea, Wameshatangulia waliotangulia na sisi tuko nyuma, na ni dakika basi, haitaki hata nini wala nini, haitaki uweke pesa, haitaki ufunge begi la nguo, haitaki sijui utukue trouser na blouse tu, mi sivai madishdasha, mi sivai mameksi, la. Hii safari nguo yake pia iko tayari. Kuna wanaotengeneza nguo za safari hii, kuna vitu maalumu utatumiliwa kutayarishwa kwa safari hii, lakini yaliyobaki ni wewe ulikuwa umeyatayarisha katika amali zako, uliamin kuwa wewe utarudi kwa Allah, basi ilikuwa ulitanguliza vitu ambavyo vitakufaa mwenyewe, havimfai mtu, hata Allah hana shida navyo. Kwa hivyo basi sasa tuko hapa duniani wapenzi, basi la kwanza ni tumuelewe Allah Subhanahu wa Ta'ala na yale aliyotuletea, sio kucheza na kupoteza wakati ukasema mimi nikiwa mzee. Tufungamane na amali nzuri na kuacha mabaya yote, ili ukapate yale mengi mazuri aliyokuandalia Allah peponi ya milele yasiyokwisha. Maana tukishafika huko hakuna tena kufa, hakuna kuumwa, hakuna ugomvi, hakuna wivu. Mambo hayo yote ni uchafu wa dunia, lakini kule ni mahala kusafi na mambo yake mazuri. Tutaishi kwa raha zote, na inshallah tujalie sisi ahli alfirdausi ya juu kabisa. Kila yule anaelewa uwepo wake hapa, basi hapotezi maisha yake kwa mambo yasiyo na faida kwake. Hasemi I'm killing time. Hawezi. Maanake akisema hivyo anakuwa anaikill nafsi, anaiua nafsi. Time huwezi kuikill, kwani umeiumba wewe ndio ipige bastola au itie kisu? Time aliyoiumba ni Mwenyezi Mungu, na kila kitu kwa wakati wake, kwa time yake. Lakini ukisema I'm killing time, ina maana you are killing your nafsi. Nafsi ndio unaiua, akili unaiua, na mwili unakufa, na wewe mwenyewe unakwenda mbio tu. Kwa hivyo wende ukapate faida kwa yale uliyoyafanya, maana anayeelewa kuwa yupo safarini na ataondoka wakati wowote, basi hufanya mengi mazuri, huwa hataki kupoteza hata dakika moja bila ya kumkumbuka Mola wake na yale aliyoambiwa, wala bila ya kumkumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yale aliyotufunza. Hamkumbuki Mwenyezi Mungu tu akiwa msikitini, akiwa Maka, akiwa Madina, lakini akiwa kwengine anamsahau Mwenyezi Mungu, kwa hivyo anafanya anavyotaka. La, hakumbuki tu masomo ya maprofesa waliomsomesha masomo ya dunia, lakini anamkumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam na yale aliyotufunza na yale aliyotukataza. Sote tunaelewa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufunza yote yote yenye faida. Ndugu mpenzi, tunayajua ya halali, tunayajua ya haramu, tunayajua mazuri, tunayajua mabaya, kama vile tunavyozielewa traffic lights. Wewe unaendesha gari, uendeshi gari, lakini unajua ukifika isharati almurur, traffic lights, unajua sharia zake. Nyekundu maana usimame, hata kama wewe ni mtoto wa nani, ni kabila gani, una cheo gani, haijahusu. Hata pengine wewe ni waziri lakini unaendeshwa labda, au wewe ni manager unaendeshwa na mtu mwingine driver, lakini driver hawezi kupita kwenye taa nyekundu, anajua hatari yake. Wala ikiwa manjano pia anajiweka ready tu, lakini ikiwa kijani hawezi kusimama, atakwenda hata ukimwambia simama hawezi kusimama. Kwa hivyo anaye cross barabara kwa miguu pia anajua upande huu magari yamesimama, mimi naweza nikapita, niko salama. Upande huu magari yanakwenda, nisimame na mimi ningoje mpaka magari yao yastopishwe, alafu mimi niende. Kwa hivyo kama tunavyoelewa hizi sharia za kidunia za mjini na tukawa tunachukua hadhar, hauendi spidi mahala pa 100 ukaenda 120, unajua makosa yako yatakuwa nini na adhabu gani utapata. Lakini kwa nini tunarukaruka mambo na mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, halafu tunajiita sisi Waislamu, sisi waumini? Mwenyezi Mungu anasema mwenye kuamini na akafanya mema, jambo lolote lile lifanye kwa wema. Hata ukizungumza na mtu zungumza naye kwa wema, ukiamiliana naye amiliana naye kwa wema, biashara fanya kwa wema. Hii ndio Uislamu na ndio kuamini kwako.
Kwa hivyo gari yako pia inapowaka taa nyekundu, unajua sio tara imepata pancha, lakini ni petroli imekwisha. Kwa hivyo hauendi kubadilisha tayari, unakwenda kutia petroli ili gari iendelee. Huwezi kuitia gari yako maji au huwezi kuitia mafuta mengine yoyote yaliyokuwa sio petroli, unaiumiza gari yako, haitokwenda. Kwa hivyo kwa nini sisi maisha yetu tunayatia sumu? Tunatia vitu vibaya kwenye maisha yetu, tena tunavinunua kwa pesa zetu na afya zetu na wakati wetu. Unakwenda kwenye haramu na unajua ni haramu, lakini unakwenda sasa ndafurahisha roho au ndamfurahisha fulani asikasirike. Hii ni kutia sumu ndani ya maisha yako na kuziharibu amali zako, maana Mwenyezi Mungu hataki mabaya na mazuri. Kwa hivyo tulielezwa halali iko wazi na haramu iko wazi, lakini tena tukatia sumu kwenye maisha yetu. Tunafanya mazuri sana, mengi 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 sana mazuri, lakini alafu tukatia sumu, tukatia uchafu, tukachanga kwenye amali zetu nzuri, haiwi. Kwa hivyo gari yako ikiwaka taa nyekundu, unajua hii si tari imepata pancha wala si taa imepasuka, lakini hii ni petroli inatakikana. Unasimama petrol station na unatia petroli. Basi na nafsi zetu, ndugu wapenzi, tuzielewe wapi zimeelekea. Kuwa anfusakum wa ahlikum nara wakuduha nnasu walhijara, ziokoeni nafsi zenu. Tuziokoe vipi? Kwa kuacha mabaya, na za ahli yenu na za familia yenu na mpaka za ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuhimizana mazuri na kukatazana mabaya. Wengi hawapendi hizi jalasati za mihadhara, wanasema tukasikilize nini? Mimi sipendi. Hupendi maanake hujajua fadhila ya majalis kama hizi. Lakini ukiitwa kwenye tarabu wa kwanza wewe, ukiitwa kwenye upuuzi wa kwanza wewe, tena unakwenda unakaa masaa na masaa na huchoki, unawambia ongezeni nyimbo, ongezeni nyimbo, hatuna haraka, hatuna haraka. Lakini ukiitwa kwenye majalis dhikr, saa moja inakushinda, unasema tumechoka, tuna haraka. Umekwenda mahala kunafanywa mihadhara, kunasomwa dua, wewe unainuka huyo unakwenda zako kama unaidharau ile majlis. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawahimiza sana, alikuwa masahaba, mukipita kwenye mabustani ya peponi pumzikeni, muone raha, mupate mengi. Ukamuuliza, ya Rasulullah, mabustani ya peponi kwenye ardhi yako wapi? Akaambia majalis dhikr, majalis ilm. Sasa majalis dhikr sio lazima misikitini, mahala watu wanakutana kwa mambo ya kheri kama hivi, kwenye kilio, matanga, umekwenda kuna mtu anazungumza ya kheri, hakuna anayezungumza yake mwenyewe. Sote tukizungumza tunazungumza yale ya kukumbushana, wala hakuna mapya. Kama utasema mimi nitakwenda leo nitapata mapya, utajikumbusha, maana ukumbusho unamfaa muumini. Na sisi khaira ummati ukhrijat linnas, hii faida yake ni hiyo, sisi kuwa bora, tuambiane mema, tukumbushane mema, tukatazane mabaya. Kwa hivyo ukikimbia mambo kama haya unaharibu maisha yako. Labda utaendelea kufanya kitu na ni dhambi, utaendelea kufanya kitu labda sio sawa, lakini ukienda mahala kama hivi kwenye ilmu, huna unayofanya ila unatengeneza maisha yako. Ulikuwa ukilifanya jambo wewe unafikiri ni okay, kumbe sio okay. Ukishasikia utaliacha. Ulilokuwa hukulifanya hulijui labda, au umelisahau, utakumbuka, utafanya, utapata faida. Kwa hivyo tutengeneze maisha yetu, tuyachunge sana maisha yetu. Usiswali tu, kuna vitu special offer kama hivyo ambavyo tuvipiganie. Usidhani ukiwa mzee ndo ati utafanya ya sawa, utakuwa huna tena nguvu. Maana Mwenyezi Mungu anasema kila nikiwapa umri na wapunguzia nguvu ya mwili, na nguvu ya mwili ikipungua, ndugu yangu, yapungua na nguvu ya akili. Leo maradhi ya kusahau yamekuwa makubwa sana. Unaweka ufunguo unasahau uko wapi, unaweka pesa unasahau uko wapi. Leo bado una nguvu zako, una akili yako timam, ni kufanya mambo ya sawa. Leo unangoja uwe mzee, unajua kama utakuwa na afya. Ukiwa mzee na kila aina ya maradhi yanakuja kwa sababu mwili hauna nguvu tena, hauwezi kujitetea. Kwa hivyo ukiumwa huwezi kuswali vizuri, huwezi kusoma Qur'ani vizuri, huwezi kwenda kwenye mihadhara ukakaa, Huwezi kufanya lolote, bali unataka ule dawa, ndio imekuwa petroli yetu, na upumzike ulale. Kwa hivyo usidharau ujana, ni umri mzuri sana kwenye Uislamu, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kivuli chake cha watu aina saba kamchagua shab. Shab ni kijana ashabaligh, lakini yuenda kwenye utu uzima. Huyu ndiye shab. Kamchagua ambaye yule imemshughulisha ni akhira yake, sio dunia tu. Maana huu ujana Iblisi kaukalia, ampoteze kijana, amtie kwenye njia iliyokuwa sio sawa, asahau kuswali, asahau kusoma, asahau kufanya kheri, asahau kuvaa sawa na mambo mengi kama tunayoyaona sasa hivi dunia ilivyo. Itumikie akhira yako, na akhira inaanza na maisha ya kaburini. Ndugu mpenzi, watakuzika ukifa, watakuosha, watakuvisha, watakupamba wanavyoweza kukupamba, kwa sababu ni safari yako ya mwisho, hakuna kurudi. Lakini wakishakutia kaburini, kila mmoja atashika njia yake, hakuna atakayebaki na wewe, na hata wakibaki hawakufai kitu. Nani unafikiri ataingia na wewe kaburini akae mula kutizame unafanywa nini, akuzungumzisha? Haya ni mambo ya kidunia. Mtu aweza kukufuata nyumbani kwako akakualika kwake, mkakutana mahali kuzungumza tu na kufurahi, lakini kaburini ukishatia peke yako huko, ya Rabbi, Mwenyezi Mungu atujalie makaburi yetu yawe mabustani na amali zetu njema zije ni wageni wa kutuzungumzisha, ya Rabbi. Kwa hivyo tupeleke vya kutuzungumzisha na kutufurahisha makaburini, maana kiama kinaanza mtu akifa, kiama chake, na malazi yanaanza malazi ya kaburini. Uko peke yako, hakuna mwenye kukufuata, wote watakukimbia, na hata wakibaki hawatokufaa. Na labda walikuwa wao ndo wanakushaja na kutia nguvu, twende bwana, usiwasikilize hawa, achana nao, hao wamezidi, hao watau hawa. Akakuchukua akakufanyisha uibilisi na ukamshinda hata ibilisi saa nyingine. Maana mara nyingine ibilisi hututizama mambo tunayoyafanya wallahi mabaya, mpaka akashangaa akasema, nyi munzidi, mi hata hayo sikuyafanya, nyi munzidi mwafanya hayo. Anamwangalia mtu aliokataa kuswali, anamwambia mimi sikukataa kumsujudia Mola wangu, nilikataa kumsujudia babako Adam, lakini we hata Mola wako hutaki kumsujudia, na huku huko nakula neema zake na unamuomba. Ibilisi anastaajabu. Kwa hivyo lazima tuchunge maisha yetu vizuri, tusende tukaangukia kubaya. Marafiki leo watakupeleka kila njia mbaya, lakini kesho watakukimbia, hawakufati, hawawezi kwenda na wewe. Qurani sana imetueleza habari za wanaofanya mema baada ya kuamini. Utasema nimeamini, man amana wa amila salihati thumma ihtada. Lakini sio tu imani, la jazaa pia Allah subhanahu wa ta'ala katuelezea. Kwa hivyo ilmu ya dini yetu ni muhimu tujue, na yale aliyotuandalia Allah subhanahu wa ta'ala. Dunia kaipamba, tunaiona vipi nzuri, basi akhera nzuri zaidi, mabustani yake mazuri zaidi. Na usidanganyike, lazima ujue ilmu vizuri, ni muhimu sana kabla ya kufanya ibada zako. Labda tunaswali sivyo, tunafunga sivyo, tunavaa sivyo, lakini kwa ilmu ndio tutaweza kujua mambo yanafanywa vipi. Utajiri sio alama ya mapenzi ya Allah kwetu. Ikiwa wewe umepewa utajiri, umepewa watoto, umepewa akili, umepewa ilmu, umepewa nini, si kwa sababu wewe kipenzi chake Allah, la, si dalili. Wengi walipewa ambao na mpaka leo tunaona wengi wamepewa, lakini si Waislamu, hawaamini. Kupewa ni mtihani. Anakwambia ugawaji wa neema fi dunya ni mtihani, ni ibtila. Kila anayepewa akapewa mtihani, na kila alokuwa hakupewa pia ni mtihani. Lakini akhira mgawanyo wake na mgao wake ni wa kufuzu, ni jazaa. Kule tukipewa tutapewa jazaa zetu, daraja zetu. Inshallah tuwe daraja alula ya rabbil alamin, kwa mitihani tuliyopewa duniani na tukasubiri na tukapasi na tukawa radhi, na kesho tukapate radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala zilizokuwa nyingi sana. Kuna wengi waliopewa hizo neema nasema, lakini vipi wako? Vipi walizitumia au wanazitumia vipi?
Wanafanya israfu, wanafanya ubakhili walionavyo, wanafanya uchoyo, wanafanya maringo, wanafanya madharau, wanafanya kibri, kwa kuwa yeye kapewa mali, kwa kuwa yeye kapewa watoto, kwa kuwa yeye kapewa ilmu, kwa kuwa yeye kapewa sijui nini, uzuri, wanautumia vibaya. Basi kesho ama jaza au balaa. Tunachagua wapi? TUCHUNGE MAISHAYETU wapenzi. Hodari ni yule anayefikiria hisabu yake ya akhira, sio yule anahesabu mali yake ya dunia. Utaiacha na itakuwa si yako, na leo inakuendesha mbio, huna time hata ya kufanya ibada zako vizuri. Wajaza benki mapesa, wajaza majumba duniani, kila upande wa dunia we una nyumba, unastakia nini? Okay, fanya, lakini fanya kheri pia. Mwenyezi Mungu asema toeni katika vile nilivyowapa. Sasa wewe una mali, toa mali, saidia. Kuna wengi hawana, ukiwapa hujapoteza. Ukiwapa ndo umejenga kaburi lako, ukiwapa ndo umejenga akhira yako. Kwa hivyo uhodari ni kuhesabu hesabu yako ya akhira, nimetanguliza nini, nimefanya nini mazuri, na uzidishe, usiseme basi inanitosha. Masahaba walibashiriwa aljanna, lakini hawakulala, hawakusema basi wacha tulale, wakakunja nne wakalala. La, walizidi nguvu ya kufanya mema mpaka wakaondoka duniani. Maisha yako yana thamani kubwa kuliko chochote duniani. Usiachezee maisha, bora chezea pesa zako. Zichezee pesa, nunua vitu, wape watu, fanya unavyotaka, lakini maisha sio yako. Maisha ni amana uliopewa, kwa hivyo usiichezee amana hiyo, itumie inavyotakikana. Utajuta dakika tu inakufikia, unabadilika binadamu, unakuwa sie yule uliokuwa na manguvu na uhodari na mbio. La, binadamu ni madakika tu fi hadha dunia. Kile kipungua dakika ndio umri unapungua. Surat al-Asr anatuambia Allah, innal insana lafi khusr, yani binadamu wote wako kwenye khasara, illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bilhaqi watawasau bisabr. Inshallah ndio sisi, ya Rabbi atujalie. Aliyefika mwaka leo basi kishapoteza mwaka mzima, hautorudi. Na huyu ni mtoto, hana dhambi. Sasa je, mimi na wewe tuliopoteza miaka 20, 30, 40, 50, 60, 70, kuna watu wana miaka 90, wana miaka 100. Tuangalie nyuma tumefanya nini. Rewind kaseti yako yatokea umebaligh. Mabaya mengi tumefanya, hal tumetubu? Kufanya mabaya ni binadamu, tunakosa na kila mmoja atakosa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kila binadamu anakosa, lakini mbora ni yule anayetubu akarudi kwa Allah. Kwa hivyo tu rewind kaseti yetu. Ikiwa wewe haukufanya yale madhambi makubwa makubwa, lakini kuna madogo ya mpile yankuwa kama mlima Uhud. Unasengenya watu, unadhulumu watu, unafitini watu, unawasema watu kwa nyuma, unafanya mradi mengi na mengine mabaya unayofanya wewe mwenyewe kwa siri siri kwa nyuma, ati hawakuniona. Na anayeona je? Albasir je? Hawakunisikia? As-Sami' yuko wapi? Hawakujua nimekwenda wapi? Ar-Raqib yuko wapi? Kwa hivyo tutubu kwa dhambi zetu nyingi tulizozifanya, maana ule umri hautarudi tena. Lakini tukitubu, tukienda kwa Allah, tumetubu, tumeondoka duniani, tumetubu kwa dhambi zetu, basi Allah atatupokea, maana anawapenda wenye kutubu. Kwa hivyo tumepoteza miaka mingapi? Nini tufanye sasa? La kufanya ni kurudi kwa Allah, kutubu na kufanya mema zaidi. Tunangoja nini? Tunamgoja nani? Hala tarudi mtume mwingine aje atufundishe? La. Anayepoteza umri wake kwa mabaya ujanani, basi uzee wake humalizika kwa taabu sana, akateseka, maana hana nguvu tena, anatamani arudi afanye yale mazuri, lakini wapi? Kwanza jambo ikiwa hukulizoea, hukuzoea kuswali, sasa ukiwa mzee tena wa miaka 70, 80, ndio leo uanze kuswali, utaswali kweli? Utaswali rakaa moja utalala. Qur'ani ulikuwa huisomi, leo ushakuwa mzee wa miaka 80, 60, 70, ndio utaanza kuisoma Qur'ani leo. Utaisoma, lakini hautaisoma vile inavyotakikana ya kukusaidia. Kwa hivyo maana nguvu ya mwili, ya akili yote huwa inapungua kila tukikua. Ukiongeza umri basi ujue wewe unapunguza. Nguvu ya mtu iko ujanani. Katika ujana wako wewe unakwenda mbio, unaweza kufanya mengi.
Mashababu wengi walikuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wengi walikuwa mashababu wadogo, tena sio mashababu wetu sisi hawa miaka 18 tumuita shababu au shaba. Wale walikuwa wadogo zaidi, walikuwa miaka 13, 14, 12, lakini wakauhimu Uislamu, wakaupigania, wakenda dunia nzima kutangaza Uislamu. Qur'ani imetueleza mambo mengi ambayo tutakuja yaona mbeleni pia. Hakuacha Allah, ametuambia hata adhabu pia zimeelezwa na neema zimeelezwa. Basi vipi tunaisoma Qur'ani wapenzi? Na tukijaliwa Ramadhani inakuja, Mwenyezi Mungu atubalagh Ramadhani, tuna afya na ucha Mungu kuzidi. Qur'ani tutaisoma sana, lakini vipi tutakuwa baada ya Ramadhani na Qur'ani na maneno ya Allah na amri zake, maneno ya Ar-Rahman, si maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, si maneno ya mwandishi, si maneno ya profesa, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, manhaj rabbania. Vipi tutakuwa, tutaendeleaje? Kila mmoja ajiulize, kutoka mwaka jana Ramadhani mpaka hii leo Shaabani imefika tarehe hii, niko vipi mimi? Hal ni yule yule mcha Mungu nilokuwa Ramadhani? Maanake Mwenyezi Mungu asema la'allakum tattaqun. Takwa iendelee, takwa izidi, ilikuwepo. Sote tuna takwa, lakini tuizidishe na iendelee mpaka tuondoke duniani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atuhidi, atunusuru, auhidi umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tujalie ridha zake saa zote tuzipate, na tukenda kwake azipokee amali zetu nzuri, na tusamehe tulioyakosa, aturithishe mabustani yake ya Firdausi, tuwe pamoja na kipenzi chake Mtume sallallahu alaihi wasallam na aila yake na marafiki zake. Walhamdulillahi rabbil alamin.